Kuzungumza vitu mbalimbali ambavyo vina tu face sisi kama wanajamii au society yetu sasa hivi ya Tanzania. Yeah. Kwa hiyo sio tu kwa sababu ametaja majina ya watu huyu hivi huyu hivi, no. Mimi kitu ambacho nimependa ni vile alivyojaribu kuzungumza reality ya maisha kupitia ule wimbo. Hata kama alimention watu, lakini ukiangalia deep amejaribu kuzungumza vitu ambavyo watu tunavipa nguvu kwenye maisha, lakini havina maslahi kwenye maisha yetu au havina positive impact kwetu sisi na kwa jamii ambayo imetuzunguka.
Wimbo wako pendwa Ninawaza Tu au huo ndo namba moja? Kuna wimbo mwingine ambao unaupenda na kukubali kutoka kwenye EP hiyo?
Pia napenda wimbo ambao ameimba na Mbosso.
Oka.
Okay.
Okay.
That's really good song.
Unapenda pia Uswahili kumbe?
Ndo asili yetu. Huwezi, wanakwambia hamna, kukaa nje au kuishi maisha fulani si kwamba utaacha asili yako.
Unajua Mnyamwezi tu bwana.
Asili ni asili tu. Mimi Mswahili, eh? Swahili nation tunasema. Kwa hiyo mimi na support Kiswahili, mimi na support vitu ambavyo vimeimba mule ndani kwa sababu ndio uhalisia wetu sisi wa Tanzania. Ndio ukweli wetu sisi wa Afrika.
Naona umepiga mpaka orange. Sikuitegemea hii. Safi.
Mimi nimepiga orange, lakini mimi ni fan wa Diamond, hilo sipingi. Lakini fani why, mimi kama kijana nachukulia yeye kama mfano wa kuigwa kwa nguvu ambazo amewekeza kwenye kipaji chake na maisha yake kwa ujumla ili kufika mbali, lakini akaenda mbali zaidi, akaona kuna umuhimu wa kuinua vijana wengine katika jamii yetu ya kila siku. Kwa hiyo mimi naheshimu sana mtu ambaye anaheshimu vipaji vya watu, naheshimu mtu ambaye aliona kitu ndani yake akaamua asikae, akaamua kuinvest ndani yake ili aje kuwasaidia wengine, kwa sababu yani tuzungumze tu kweli tukiacha ushabiki na nini, lakini Diamond is an icon. An icon, a person who live his dream, a person who invests his life, is everything he got kwenye talent yake ili kufika sehemu fulani. Kwa hiyo mimi kama kijana ambaye nina ndoto ya kufika sehemu fulani, namchukulia kama mfano wa kuinvest nguvu nyingi kwenye kitu ambacho Mungu amenijalia ili niweze kufika mbali, lakini pia nisaidie wengine.
Tracklist imetoka, kuna nyimbo 10. Ulitegemea kukutana na msanii gani na hujakutana naye kwenye EP ya Diamond?
Sikutegemea au unasema nilitegemea?
Ulitegemea kukutana na msanii gani na hujakutana naye? Yaani ulihisi Diamond anaweza kama mshirikisha msanii gani kwenye EP yake?
Nilihisi maybe kuna Davido ndani au Wizkid.
Sio Wizkid.
Lakini nimekuta kitu ambacho hakipo. Si jambo baya, ni jambo zuri kwa sababu kuna wasanii wengine kama Costa Titch, watu ambao wako kwenye trend sasa hivi, kwa vocalist. Kwa it's something good really. Amejaribu kutouch sehemu tofauti tofauti ambazo watu wanapenda sasa hivi, lakini kitu ambacho nimependa zaidi, amebase sana kwenye lugha yetu sisi ya Kiswahili, kwa Utanzania wetu sisi kama sisi. Kwa hiyo nimependa, lakini pia ametupa ladha tofauti tofauti. Amepiga miondoko tofauti tofauti, ukiangalia wimbo wa kwanza mpaka wa kumi, yani unapata ladha tofauti tofauti, unapata mapiano, unapata bongo flava, unapata slow, jack flavor kwa jazz. Kwa hiyo that is what we love.
Saa 6 ilikukuta ukiwa wapi wakati EP inaachiwa?
Kwa kweli saa 6 ilinikuta samaki samaki kazini. Kwa hiyo nilikuwa naisikilizia online. Nilianza kusikiliza online. Yeah, nilisikilizia online. Saa 6 nilikuwa naisubiri kwa hamu. Kwa hiyo ilivyoingia tu nikaingia online nikawa naisikiliza. Yeah, asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.